Hujambo au hamjambo kama mmeketi wengi. Shikamoo mkubwa wangu. Wewe mwingine salamu zako tutazijua baadaye. Karibu sana katika West TV, kipindi Dawati la Lugha, awamu ya pili. Kama kawaida, tumepanda ngazi, tumeingia fasihi. Katika awamu ya kwanza umekuwa naye Mike Maliba, nguvu mpya, na amesema lazima atawafaa. Sasa atakuwepo hapo kwa muda sana, tutakuwa tunamuona sana na sana katika awamu ya kwanza. Wakati mwingine tutakuwa tunaingia katika uchanganuzi vile vile, atakuwa anajitosa katika fasihi. Tumekuwa tunaarifiwa pia JSS pia nao watakuwa wanafanya riwaya, pengine uchambuzi vile vile tutafanya, tutahakikisha kwamba tumejitosa ndani kuhakikisha kwamba we mwanafunzi tunakufaa sana katika Dawati la Lugha. Nguu za Jadi kama kawaida, tumeingia, tumefika, kikosi kimefika. Yule mtoza ushuru mmoja, mfadhili mkuu wa masuala ya Gen Z ashawasili ndani ya studio. Serikali wamesema ni kama wamemwogopa, hawataki kumfuata. Wanaofuatwa ni sisi ambao wanaita samaki wadogo. Tumefika. Mimi naitwa Hiran Mugaisi. Asante sana msikilizaji na mtazamaji, karibu, tunakukaribisha sana katika kipindi hiki. Hujambo bingwa, mtoza ushuru, mkusanyaji na vile vile mfadhili.
Sijambo, sijambo Hiran.
Yes.
Wiki imekuwa na mambo mengi, tunashukuru.
Yako ameanzia wapi?
Yangu ni kazi kama kawaida, shuleni kule, kuhangaika hapa na pale. Karibu tunafika ukingoni wa muhula huu wa pili, lakini niliona pia vile vile wanahabari wakipigania haki za kwao. Ndio maana nilivyokuona umevalia leo nikasema pengine ulikuwepo pia, lakini sikukuona sana.
Niko bado napigania haki zangu.
Bado unapigania haki zako, lakini ni vizuri, nadhani ni demokrasia, ni vizuri ukiwa umekandamizwa unaruhusiwa kutoa dukuduku la moyo. Kwa hivyo tuliona wanahabari wakizungumza kwa kina sana matakwa ambayo wanataka yatekelezwe na vile vile wanataka uhuru wao uheshimiwe.
Tayari sisi tayari tumefukuzwa bungeni, hatufai kuwa kule.
Naam.
Tumeambiwa mkitaka, unajua wakati mzuri kama waandishi wa habari tunachofanya
Naam. Naam.
ile wakati tunataka maoni ya kiongozi kuhusiana na mada fulani, yule kiongozi utampata tu wakati anapotoka pale bungeni.
Naam. Naam, ni kweli.
Pengine awe, unajua wengi wameketi kule ndani sana masaa mengi, mtu akitoka pale anataka aende apumzike.
Naam.
Wakati mzuri unaweza kutana naye peke yake ni wakati anatoka, alafu muombe mheshimiwa au kiongozi fulani, naomba dakika 3 hapa tuzungumzie mada fulani ama maoni yako kuhusiana na haya.
Nipe dakika kama 3. Naam. Naam.
Lakini akikueleza kwamba njoo nipate afisini, yule bingwa kwanza anataka kutoka hapo juu anaenda wapi?
Naam.
Haendi moja kwa moja hadi afisini.
Afisini. Naam.
Sasa utampata. Na sisi tukiambiwa kwamba tumetengewa mahali ambapo sio karibu hata na bunge na majengo ya bunge, ni mbali. Hakuna mheshimiwa au hakuna kiongozi atatoka bungeni apande gari aende upande ule mwingine ati sisi wanahabari tumewangoja.
Aende kule. Naam.
Sasa sisi tumenyimwa uhuru wetu
Lakini nadhani ni vibaya kwa sababu wajua mwisho wa siku tena hao hao viongozi huwa wanahitaji wanahabari. Kwa sababu tuseme leo hii wanahabari waseme kwamba ni sawa mmetufukuza sisi, basi sisi pia vile vile hatuwahitaji, basi wacha tufanye shughuli za kwetu. Kwa sababu unajua wewe mwanasiasa hawezi akawa mwanasiasa bila vyombo vya wanahabari.
bila kabisa,
Kwa sababu kila wakati ukizungumza masuala ambayo mmezungumza au mikutano na hadhara unafanya, inafikiaje watu na wananchi kwenye vyombo vya habari?
bila sisi kwanza.
Kwa hivyo mimi naona kwamba mwisho wa siku wao watarudi bado tu. Lakini sasa unajua shida ni moja kwamba wakati unahitaji msaada fulani ndiposa unawajibika, lakini wakati mwingine ambapo unaona uko sawa sasa unajaribu kukwepa majukumu mengine ama masuala fulani. Nadhani si vizuri. Mwisho wa siku iwapo kama upo moja kwa moja wewe ni mtu ambaye ni razini na hauna tatizo ambalo unajaribu kuficha mbele ya watu, basi sioni kama unafaa kuogopa.
Alafu unajua wengi vile vile tumefikia kiwango ambacho sasa kuna mapendekezo tayari yameanza kutolewa kwamba hata fasihi, mfano fasihi kama hata Nguu za Jadi, Kigogo kule nyuma yanaenda hivi vitabu vinaenda kuondolewa.
Nimesikia. Naam. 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 Piga msasa la bunge.
Kwanza lazima msasa upigwe kwa kitabu chako kabla kiidhinishwe.
Naam. Kabla kijiji.
Kwa maana mbona nasema hawa vijana wamefunzwa shuleni miaka 3 yaliyopita, pengine 4.
Naam. Naam.
Wamefunzwa kwamba Kuna unyanyasaji ambao unaendelea, na ukitaka kwa unyanyasaji kama vile tunavyosoma katika hata uandishi, mbinu zote za uandishi, iwe ni hadithi au shairi, riwaya na kadhalika, kwamba mwanzo unaanza kwa kuonesha matatizo, alafu unaanza kutoa mapendekezo, alafu na mwisho kwa ukamilisho au tamati kuna matunda ambayo yamefanyika, pengine ni ukombozi, matunda yamekuwepo.
Naam. Naam. Riwaya na kadhalika. Naam. Rudi kwenye kitabu. Naam. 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 Naam.
Na sasa wanafunzi wanasema tayari waligundua kwamba katika serikali yetu tuna matatizo, sasa tumechukua hatua, tunangoja ukombozi.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanasema sasa hivi vitabu ndio vinawapa msukumo hawa watoto, lakini tatizo ni kwamba je, pengine mwalimu unaonaje hisia yako?
Sidhani kama ni wajua kuna vitu, baadhi ya vitu fulani ukijaribu kutafuta sehemu ya kuelekeza pengine masuala fulani, lakini bila kuangalia taswira pana utakuwa unapotoka, kwa sababu mimi nimekuwepo, sijaishi miaka nyingi sana, nitakuwa nadanganya, lakini miaka ambayo nimeishi mimi, nadhani baadhi ya vitabu vilikuwepo hata wakati wa serikali ile ya udikteta wa Mzee Moi. Hivi vitabu vilikuwepo na bado vilikuwa vinaangazia haya masuala, na si vitabu vya Kiswahili peke yake. Angalia hata vitabu vya Kiingereza, vitabu hivi vya Kiingereza ambao wanasoma vitabu vya viteule, masuala ni yale yale, maudhui ni yale yale.
Hata vile vile mwandishi kama Ngugi wa Thiong'o aliandika hadi lugha ya mama.
Naam, naam. Kwa hivyo mwisho wa siku hivi vitu nadhani ni tuseme tu kwamba kuna mwamko mpya na watu wameamua kwamba watasimama na wajaribu kupeana dukuduku lao, mwisho wa siku wasikizwe. Lakini hivi vitu vimekuwepo. Na ukisema kwamba tubadilishe maudhui ambayo tunaangazia katika vitabu. Sasa swali ni je, fasihi ukiandika unaandika kwa sababu ya matukio ambayo yanatokana katika jamii. Sasa ukisema kwamba, na unajua huwezi ukatoa uongozi katika jamii. Uongozi ndio kitu cha kwanza ambacho mwandishi yote atazingatia, kisha kuna dini, masuala ya dini, kisha tunaenda kwa jamii, ndoa. Mwisho wa siku sasa ukitoa ni kama kusema kwamba tutabaki na ndoa na familia peke yake. Mwisho wa siku mimi nasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havitasaidia. Hao viongozi wamegundua kwamba matatizo yapo hapa na hapa. Kitu cha kimsingi ni turekebishe hayo matatizo. Lakini mwisho wa siku mtu hata ukikataa kuidhinisha kitabu, haki zake zikiwa zimehiniwa ataziona tu.
Lakini kumbukwe hata mwalimu akisema kwamba mwandishi katika jamii kwanza anaangazia uongozi, ati ni uongozi, ndoa, na kanisa na dini.
Familia, kuna masuala ya dini. Naam. Naam.
Tukiweka hivyo ni kwamba hata unapoacha uongozi bado kwa dini kuna uongozi, familia bado ina uongozi.
Kuna uongozi hata familia bado kuna uongozi na familia.
Sasa ni mwelekeo ni ule ule, ni uongozi tu hadi mwisho.
Ni ule ule bado. Pale tu hatutoki pale. Kwa hivyo nadhani mwisho wa siku fasihi iwe tu, tuache uhuru wa fasihi, waandishi waandike ama na ambavyo wanaandika. Na unajua mwisho wa siku kuna baadhi ya, mbona hawazungumzii vitu ambavyo hivi vitabu pia vile vile kuna vitu ambavyo vimezingatia ambavyo havipatikani nchini humu.
Na vimejenga.
Ni nchi nyingine kando na Kenya ambazo zinapitia matatizo. Kisha vile vile kuna baadhi ya ufanisi kwamba serikali ilifanya kitu fulani, imefanya kitu fulani. Kwa mfano, angalia kama sekta ya elimu, japo kuna matatizo, kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali ambazo zimetangulia zimefanya kuhakikisha kwamba elimu nchini ni shwari. Sasa kuna baadhi ya vitabu vile vile vimezingatia masuala kama hayo, ukombozi wa elimu, elimu ya kiakili, elimu ya vitabuni, na vile vile watu wengi kupewa elimu ndiposa wajikwamue kutoka kwenye umaskini. Hivi vitu vipo pia vile vile. Mbona hawazungumzii hivi vitu ambavyo ni vizuri? Waangalie tu sehemu ambayo ni mbaya peke yake. Naam.
Lakini bado na tatizo pale mahali uliposema kwamba hujaishi miaka mingi. Kaka, miaka 50 bado unataka kusema sio nyingi.
Naam.
Unataka uishi wapi wewe?
50 si nyingi jamani.
50 sio nyingi.
Si nyingi. Kuna watu wameishi 99 tunawajua. 99, 100 na sasa 50.
Nyinyi ndio kina Daktari Kundu. Wameishi tu, wale wanaishi tu.
Unajua nasikia karibu nataka kuwa profesa.
Leo amefika pale, alafu kwanza asubuhi ananieleza kwamba ati amegundua kwamba yeye anaishi kwa karne ambaye hafai kuwepo.
La.
Sasa ndio najiuliza alikuwa anafaa kuwa kwa karne gani? Mbona anajienjoy katika karne ambayo sio?
Katika karne yenye si ya kwake. Hilo nitamuuliza nikitoka hapa.
Muulize. Hii mambo ya profesa tutaichunguza sana.
Naam. Sawa.
Karibu sana wewe mwanafunzi, mzazi, mfia lugha yoyote, mwalimu ambaye uko pale na mpenzi wa nguu za jadi. Leo hii Tuna mada spesheli ambayo ipo. Tulianza na uchambuzi, tumechambua kitabu, tumetiririka vile vile, na kumbuka kwamba tulianza mwanzo hadi sasa tumekamilisha.
Mtiririko, naam. Naam.
Tukatoka pale tumeingia kuchanganua ndani kabisa masala ambayo kutokana na maudhui tumefanya. Maudhui kwanza tumefanya yote, na tunahakikisha kwamba tunapomalizana na maudhui mwisho wa saa au mwisho wa siku tunakupa swali, tunakuelekeza kwa swali hilo ambalo pia mwelekezi wetu atakuwa anatuwekea pale baadaye baadaye. Swali lipo, swali lilishafika kitambo. Vile vile mwalimu amehakikisha kwamba anakupa mipenyo wewe kuangazia katika unaposoma, na tunakuhakikishia na amekuhakikishia mara sio moja kwamba lazima usome kitabu. Usipokisoma wewe hata akupatie mtihani leo na yeye awe amekupa maelekezo, utafeli, hautapata kitu.
Kweli kabisa.
Na mimi napenda kuambia wewe mwanafunzi, na vile vile mwalimu wetu amekupa hadi nafasi ya wewe kumzungumzia, kumuuliza swali. Lakini haya yote 10, haya yote 9, 10, lazima wewe umesoma kitabu. Tumeachana na hayo. Sasa tunaingia kwa wahusika. Na kwa wahusika mwalimu,
Naam.
hawa swali ya wahusika na uhusika. Ulikuwa umenielezea kwamba sio rahisi upate amekuja tu wahusika.
Naam.
Kuna wahusika na uhusika.
Naam.
Kama vile ulivyotuambia kwamba kuna mzalendo na kuna uzalendo, kuna mjasiri na ujasiri.
Uzalendo, naam.
Haya mambo yote yanakuja pamoja. Kuna mfungamano ambayo upo. Sasa ndio tumeingia kwa wahusika na uhusika. Wahusika na uhusika. Kwanza mwalimu, tupe mwanga tujue tunazungumzia nini basi.
Shukran. Wajua uhusika tunatoka tunaangalia dhana ya huyu mhusika kwa ujumla, kwamba mhusika huyu anahusika vipi katika kazi hii ambayo imeteuliwa. Vitu vya kimsingi sehemu hii wanafunzi wanafeli sana, na sina budi kusema kwamba hata walimu, kuna baadhi ya walimu wanafanya makosa katika uhusika na wahusika. Kitu cha kwanza, mhusika ni mtu ambaye ameteuliwa na mwandishi wa kazi ya fasihi. Usijikite katika riwaya peke yake, kazi yote ya fasihi, iwe ni ushairi, fasihi simulizi, tamthilia, hadithi fupi au hata riwaya. Mhusika huyu hutumika na mwandishi kupitisha ujumbe wake, kwa sababu huwezi ukapitisha ujumbe bila watu ambao wamehusishwa katika kazi hiyo. Uhusika nao sasa tunaangalia mhusika na namna ambavyo mhusika anaathiri kazi yote ya fasihi. Kwa hivyo uhusika ni upanuzi tu wa mhusika na namna ambavyo huyu mhusika anatekeleza vitu fulani fulani. Mfano tu, wajua katika utahini kuna baadhi ya vitu ambavyo wanauliza wanafunzi na wanafunzi wanashangaa, hata walimu wengine wanashangaa, na jamani, mbona hapa wanatuuliza? Na hivi vitu unajua, Hiran, havikuwepo wakati mimi na wewe tunasoma, hivi vitu havikuwepo. Kwa hivyo niseme kwamba utahini wa kazi ya fasihi umekuwa sana. Nakumbuka wewe, kuna muda tumekuwa shule, hukuwahi sikia mambo ya ploti tukiwa shule, hukuwahi sikia mambo ya mandhari tukiwa shule, lakini leo hii tunavyozungumza wanafunza mandhari, tunafunza mandhari, tunafunza ploti.
Sikusikia. Kuna mandhari na kuna ploti.
Sasa wakati fulani vile vile ukiangalia ule wakati tulikuwa shule, ule muda tumekuwa shule, umuhimu wa muhusika tulikuwa tunaiangazia kwa njia tofauti. Kwa hivyo ukirejelea vitu ambavyo ulikuwa unafanya wewe kama mwanafunzi kule nyuma, na sasa hivi tunavyozungumza, mtaala, silabasi na baraza la kutahini mtihani KNEC wanatahini vipi na wanasahihisha vitu gani? Kwa mfano, kuna shida katika umuhimu wa mhusika fulani, na mwisho wa siku tukitoka hapa tutakuwa tumerekebisha hilo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamepotoshwa. Nilienda kupeana wosia katika shule fulani, kwa nazungumza kuhusu karatasi ya tatu, nilialikwa na nikagundua wanafunzi wote walifunzwa kitu kimoja kwa njia sawa.
Na ukizungumzia pale kwa mwaliko pia uzungumzie pia hela.
Naam. Hela.
Usikose tu usite pale.
Naam, kwa hiyo nikagundua kwamba wale wanafunzi walikuwa wamefunzwa, lakini sasa walifunzwa kwa njia nyingine ambayo si sahihi. Waona sasa? Kwa hivyo sasa hao wanaandika mtihani, unajua mwanafunzi ni mtu ambaye si wote ni wabaya. Wanafunzi wengi ukiwafundisha ama ukiwaelekeza huwa anashika kitu ambacho umewaambia. Kwa hivyo huwa ni vibaya sana mwanafunzi kushika kitu ambacho si sahihi. Ni vigumu sana kutoa dukuduku ambalo ni si sahihi kutoka kwa akili ya mwanafunzi, ni vigumu sana.
Kwa kile
Kwa hivyo baadhi ya wanafunzi Kukumbatia vitu ambavyo wanaambiwa na walimu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo, kwa mfano, si kwamba mwalimu hajui, lakini unajua kuna huwezi ukajua kila kitu. Ndio maana tunasema kwamba waulize wajuao. Kwa kuna huo msemo kwamba wewe ni mwalimu ndio, lakini waulize wajuao. Ndio maana hata shuleni utapata walimu wanaalikwa kuja kuwaelekeza wanafunzi, lakini hawa wanafunzi wamefunzwa na walimu. Wamefunzwa na walimu wakaandaliwa kufanya mtihani wa kitaifa, lakini mwisho wa siku bado wataita walimu ambao ni wataalamu wawaelekeze hawa wanafunzi namna ambavyo wanafaa kujibu maswali pengine kwa mfano, na baadhi ya vigezo ambavyo wanafaa kujua kabla hawajaanza kufanya mtihani wao wa kitaifa. Sasa kuna swala la uhusika kwa njia hii, namna ambavyo mhusika anavyoeneza ploti. Unaweza ambiwa tathmini umuhimu ama mchango wa mhusika fulani katika kuendeleza ploti ya riwaya Nguu za Jadi. Sasa unajua hapo hujaulizwa sifa. Umeambiwa ueleze namna, na tena wamekufunga, wamesema kwa mfano eleza namna ambavyo mzee Sagilu.
Mwalimu, samahani, unajaribu kutueleza kwamba mwanafunzi anajua tunapozungumzia mhusika, kwanza ajue ni yule ambaye anaendesha, tuseme pengine ako pale kujenga ploti fulani. Lakini sasa uhusika, hapa nyuma najaribu naona ni kwamba mimi nimekuja nikapotea kidogo kujua pengine hiyo uhusika sio sifa.
Uhusika si sifa. Tumejaribu unajua tunasema wahusika na uhusika ama muhusika na uhusika wake.
Naam.
Sasa muhusika ni huyo mtu ambaye tunarejelea.
Naam.
Kama kwa mfano mzee Sagilu, huyo ni muhusika. Ukichukua mzee Sagilu na MtemiLesulia weke pamoja ni wahusika. Lakini sasa hawa wahusika wanahusika ndani ya kitabu ama riwaya.
Wanahusika vipi? Naam, naam.
Sasa kuna sifa za hawa wahusika za kikawaida kwamba tunaangalia matukio ambayo wanafanya na namna ambavyo wanaendeleza maudhui tofauti tofauti katika riwaya ya Nguu za Jadi, kisha tunapata sifa zao sasa hao kama wahusika.
Ndio.
Lakini sasa tunasema kwamba kindani vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo vimezidi kuangaziwa kwa kina. Mfano, kuna swala la ploti katika kazi ya fasihi. Ploti tulisema ni jumla ya matukio ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo unaweza ukaambiwa eleza ama tathmini namna ambavyo mhusika fulani anavyoendeleza ploti au anavyokuza ploti katika kazi ya fasihi.
Na ploti. Natumai sasa itakuwa rahisi, kwa maana bado kuna wengi tumebaki kwa misalaba pale kwa uhusika.
Naam. Naam.
Sasa itakuwa vyema wacha tuingilie ndani, tuachie pale kwanza ikiwa tu imetulia, alafu pengine kwa mifano ambayo tutakuwa tunatoa nao tutakuwa tunapata ufahamu zaidi, iwapo mbona useme uhusika tuelewe kwamba sio sifa.
Naam. Naam.
Kuna sifa ambazo kwa maana tumesoma tumegundua huku nyuma, wakituambia kwamba huyu mtu
Naam. Naam. Ni jasiri.
ni jasiri.
Naam.
Unaona?
Tumeona kwamba kuna ujasiri huko.
Kuna ujasiri upo na tumeeleza kwamba huu ujasiri sio sifa.
Naam. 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 Ni sifa.
Ni sifa, ni sifa, lakini sasa haileti mfano wa uhusika.
Naam, ujasiri ni sifa. Naam. Uhusika. Naam.
Tutakuwa tunaelewa. Ndio ni vizuri kuwa na mwalimu ambaye anatuelekeza na ameshasema tayari kwamba kuna mahali amekuwepo, ameenda kutoa wasia na akafika kule akagundua kwamba wanafunzi wameelekezwa vibaya. Na pengine mimi ningekuwa mmoja wa wale walimu ambaye ningeweza kueleza wanafunzi kwamba utakapopata swali la uhusika na mhusika, angalia sifa. Na ndio pengine sasa tupate ule mpenyo wa mwalimu atuweke wazi.
Naam.
Ameshasema tayari kwamba kule alipoenda kupeana wasia aligundua kwamba kutoa ujinga sio rahisi. Haya. Mwalimu, pengine tuchukulie pale tuanze, alafu ndani tukiwa pengine tutakuwa tunajua jinsi pengine maswali yatakavyopikwa na tuweze tukajua.
Naam. Sasa. Naam, sasa. Naam. Naam, sasa nataka tuanze kwa, unajua wanasema katika elimu ama tasnia ya elimu, ualimu kwamba unaanza na vitu ambavyo watu wanajua kwanza, ndiposa uanze sasa kueleza yale mengine ambayo hawajui.
Wanafahamu.
Kwa hivyo tutaanza na
Lakini kwa hesabu haifanyiki. Hata jaribu la
hata ukianza na yale mengine ambayo
ushaenda unapewa kijikaratasi,
naam, wanakuambia tafuta ile ambayo unaelewa.
swali la kwanza nje, swali la pili nje,
Ya pili, unapata umefungua kurasa wa kwanza, umefika kurasa wa mwisho, lakini bado hamna kitu.
wa mwisho mpaka hakuna yenye nimeona, alafu unarudi unagundua kwamba yote bado unachemsha, hata ile yenye ulikuwa umesema hii
Shida inatokana na kuna wakati fulani unaweza pitia kurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita mpaka mwisho ukaona kwamba hamna swali ambalo unaelewa. Kisha ukirudi huku nyuma ukaona swali la tano unaweza ukalifanya.
na kumbe swali la tano limefungamana na la nne.
Lina matatizo. Sasa unafanya ile ndio swali ambalo unaelewa peke yake, wewe kiwewe umelielewa. Alafu yule ambaye huwa anawasumbua kwenye hesabu sana, unamuona anabeba mkono anasema mwalimu, kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Kisha ile swali ambalo wewe, swali lote ambalo umejaribu wewe kama mhusika mkuu, swali ambalo umefanya la hesabu ni moja tu, na hilo swali sana anasema kwamba kuna tatizo katika swali la 5.
Lina tatizo. Na mwalimu anasema mwanafunzi mzuri sana.
Hata nimeona, na unajua hilo swali ndio wewe umejaribu peke yako.
Jawabu kwanza pale linafaa lisiwe chini ya 500 na wewe uko na 0.5 ama una bilioni 3.
Na wewe uko na milioni 3.
Jamani, mwalimu tuendelee.
Sasa leo tutaangazia wahusika wawili ambao ni wakuu pia. Kuna mzee Sagilu alafu na vile vile MtemiLesulia, hao ni marafiki.
Na pengine kuna wahusika ambao ni wakuu, na
Naam. Kuna wahusika wakuu, kuna wahusika ambao ni wasaidizi, kuna wahusika ambao ni duara, kuna wahusika ambao ni bapa. Lakini katika
ukisema duara na bapa bingwa unamaanisha nini?
kuna duara ni wale ambao hubadilika au huzunguka. Lakini baadhi ya hivi vipengee vya wahusika, aina za wahusika, nadhani si katika kiwango cha shule ya upili. Hamna mtu atakuuliza. Ndio maana mara nyingi watu tunajaribu kukwepa tu hatuzungumzie, kwa sababu hamna siku ambapo utaulizwa eleza aina tofauti ya wahusika kama vitu kama hivyo.
Oh, kukwepa tu.
Kwa hivyo ni wafahamu tu, kwa sababu wahusika wakuu na wadogo, wadogo wasaidizi ama wajenzi au wanasaidia wahusika wengine wale wakuu katika kuendeleza sifa zao na hulka na kadhalika.
Lakini tu wanafunzi wafahamu kwamba kuna wahusika wale ambao tumejua katika wahusika wakuu na wahusika wadogo. Na
Wakati mwingine wanatumia neno hulka, hulka pia ni sifa. Kwa hivyo ukiambiwa eleza hulka za anayezungumza ni kama tu kuambiwa sifa, kwa sababu hulka ni tabia. Kwa hivyo usichanganyike sana pia. Unaweza kuambiwa hulka alafu useme sisi hatujajifunza hulka, hulka ni nini?
Mwalimu hapa alikosea, hakutuonesha
Nako tufunza hii hulka, hii hulka ni kama wamekosea. Sasa unaacha swali hivyo tu. Hulka ni jina jingine la sifa tu. Kwa hivyo hulka zako ni sifa zako. Wewe ni mtu aina gani, tabia za kwako ni zipi? Sasa leo tutakuwa tunaangazia mzee Sagilu na MtemiLesulia.
wahusika wakuu.
Tutaanza na wale na wateua wawili ndio ndiposa mwanafunzi ambaye atashika sifa, hawa wawili unaweza ukatumia sifa zao ni kama ni sawa tu. Kwa sababu watu ni watu ambao ni kwanza kabisa ni marafiki wa jadi sana. MtemiLesulia alikuwa ni, tumesema kwamba MtemiLesulia alikuwa ni kiongozi wa nchi ya Matuo, alafu mzee Sagilu naye alikuwa rafiki yake wa karibu. Na kama alikuwa rafiki yake wa karibu vile vile alikuwa mwanabiashara katika nchi ya Matuo.
Nchi ya Matuo.
Sasa hawa wawili ni marafiki, wana sifa tofauti tofauti. Na tutaanza na mzee Sagilu kwanza. Sifa ya kwanza ya mzee Sagilu ni kwamba mzee Sagilu ni mfisadi. Ukisema mtu ni mfisadi, kisa kitu kingine nadhani Hira ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi pia wana matatizo kudondoa zile sifa za wahusika. Kuna baadhi ya vitu fulani si sifa. Mtu anakupatia sifa alafu usitumie neno, usikanushe. Kuna mtu anakuambia si mfisadi. Kama ni mzuri sasa sema kwamba si sasa
Wanasema usijaribu kusema ile kitu, don't bring the opposite.
sasa anasema si mzuri, si mfisadi.
Kuonesha hii ni mbaya.
Kwamba kama Lonare sasa useme kwamba Lonare sifa yake si mfisadi kwa sababu eti MtemiLesulia ndio mfisadi. Sasa yeye si mfisadi. Swali ambalo tunauliza ni kwamba yeye si mfisadi, kwa hivyo yeye ni nani?
Yeye ni nani? Anasema
Ndio hilo swali kwamba ndio si mfisadi, basi yeye ni nani?
ni nani?
Ukilijibu hilo swali kwamba yeye ni mtu fulani, utakuwa umepata sawa. Kwa hivyo usianze kukanusha sifa.
Sifa za
Peana sifa ambayo ni chanya, usipeane si chanya. Sipendi kutumia chanya kwa sababu ukitumia chanya ni kama kusema kwamba mtu ambaye ana sifa hasi sijitokeze. Ndio maana wanasema kwamba usitumie ukanusho.
ukanusho.
Kama mtu si mchoyo, basi yeye ni nani? Yeye ni mkarimu. Kama mtu si mfisadi, yeye ni mzalendo. Kwa hivyo jaribu utafute namna ambavyo utaeleza sifa za mhusika bila kukanusha. Kwa hivyo tumesema sifa ya kwanza ya mzee MtemiLesulia kunradhi ni kwamba ni fisadi. Mbona ni fisadi? Ni fisadi kwa sababu anaendeleza yeye pamoja na rafiki zake, na lazima utaje hao rafiki zake kama nani. Yeye nani? MtemiLesulia. Kwa hivyo MtemiLesulia pamoja na rafiki zake kama vile mzee Sagilu wanaendeleza ufisadi kwa kufanya biashara haramu ama kuagiza bidhaa gushi, na pia vile vile anawasaidia marafiki zake kukwepa kulipa kodi japo wanastahili kulipa kodi.
Ushi.
Kwa hivyo utakuwa umesema anaendeleza ufisadi kwa njia gani? Pili ni dhalimu. Mtu ambaye ni dhalimu, mtu ambaye anatesa watu, anawahangaisha watu, hawapatii watu haki za kwao, na vile vile ananajisi niseme haki za watu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo kusema ni dhalimu, tafuta ni yupi, nani amedhalimiwa, amedhulumiwa kunradhi na huyu mhusika. Kwa hivyo ukisema kwamba MtemiLesulia ni dhalimu, kwanza kuna vitu vile anaongoza serikali ya udhalimu. Hiyo inaonyesha kwamba yeye ni dhalimu.
Kwa sababu
Kwanza tu kwa kuongoza tu serikali ile ambayo inadhalimu, wanadhulumu watu,
naam, serikali ambayo watu wanadhulumu watu, basi wewe ni dhalimu, kwa sababu wewe ndio mtemi, ni kama rais. Sasa iwezekani kwamba watu wanadhulumiwa na wewe upo tu, kwa sababu kama ingekuwa wewe ni mzuri kweli ungekuwa umefanya nini?
wanadhulumiwa,
Umejaribu kupigania haki za binadamu.
na huwezi ukaendesha serikali ambayo haufahamu.
Naam, ambao ufahamu. Kwa hivyo inamaanisha wewe ndio kichwa cha serikali, na hata ili swala la udhalimu pengine wewe ndio umechangia, ama wewe ndio umeambia watu kwamba kuweni dhalimu, dhulumu watu kabisa, wadhulumu, wanyanyase, walie mpaka waone chenye hawajaiona.
Wadhulumu hao.
Kwa hivyo yeye mwenyewe kuendeleza serikali ambayo ni dhalimu inaonyesha kwamba yeye ni dhalimu. Kitu kingine, udhalimu wako unajitokeza vipi? Unaweza kuwa sasa unaanza kuangalia yale masuala ambayo alikuwa anafanya. Kwa mfano, anamteka nyara, si yeye mwenyewe, lakini alituma watu wakamteka nyara Lonare, na si mara moja wamemteka nyara Lonare.
Kuwateka
Huko ni kukosa utu na kuwa mdhalimu. Kitu kingine kuhusu huyu jamaa wetu MtemiLesulia ni kwamba ni msaliti. Na nilisema kwamba katika swala la usaliti, unakumbuka sasa kuna usaliti ni maudhui, na haya maudhui usaliti, watu ambao wanaendeleza haya maudhui, hawa watu ni wasaliti.
wale wale tu wasaliti.
Sasa sifa inajitokeza pale vile vile kwamba mtu yote ambaye alionyesha usaliti, naam, kwa sasa ni msaliti.
Msaliti, lakini hapa anaendeleza usaliti.
Sasa ndio maana anaeleza usaliti. Na tukasema usaliti si lazima iwe ni katika familia peke yake. Usaliti unajitokeza hata katika uongozi. Iwapo kiongozi yoyote haendelezi ama haonyeshi, hatekelezi yale masuala ambayo alipaswa kufanya katika jamii, basi huyu kiongozi ni msaliti. Na katika muktadha huu anasaliti wananchi, anawaongoza. Si lazima usaliti familia yako ama rafiki zako. Kwa hivyo kuna usaliti, na usaliti wa MtemiLesulia ni kusaliti watu ambao anaongoza. Iwapo anatumia uongozi wake kumdhalilisha mtu kama Lonare, kuhakikisha kwamba Lonare anashikwa kila wakati na kutekwa nyara, vile vile biashara zake zinakandamizwa, basi yeye ni msaliti. Anafaa kuhakikisha kwamba usalama upo, ile tunaita kwa Kiingereza kwamba the government should protect you. Naam, kwamba wewe na biashara za kwako ni kama wewe hapa kwenye West Media, watu waingie hapa waanze kupiga kamera, wanavunja vitu, na ni polisi kwa mfano wanafunga studio, wanasema kwamba nyinyi ni watu ambao mnaendeleza vitu vya kiharamu hapa na hamna chochote ambacho mmefanya cha kimsingi, lakini wanafanya kwa sababu wana uongozi. Ndi vitu ambavyo Lonare alikuwa anapitia kama kiongozi wa upinzani.
Ya upinzani.
Naam.
Naam, sasa mwalimu, asante sana kwa maana nakupata sasa ni kwamba mhusika ni yule mtu, uhusika ni kwamba je, anatumika vipi kuendesha plot, masuala ambayo yanajitokeza.
Naam. Naam. Masuala ambayo yanajitokeza, naam.
Mwanafunzi, natumai pale tupo sawa. Sisi wale ambao tulikuwa tunakanganyika kwamba lazima ukiangalia ukiona kwamba amesema ni msaliti, lakini anaendeleza aje usaliti? Usiseme amehusishwa vipi kuendeleza usaliti?
Amehusishwa vipi? Naam.
Ndio unasikia kwamba wanadaiwa kwamba hawa wanafaa kuhakikisha kwamba serikali vitu kuna wanaenda kinyume na matakwa ya serikali ya wananchi.
Ya wananchi. Naam.
Sasa wanaendeleza, mwandishi ametumia huyo mhusika kuendeleza jambo fulani.
Naam.
Natumai sasa tupo sawa. Ndio tumeona usahau tofauti ya kwamba sio ati ni sifa.
Naam.
Sifa sasa inakuwa ni tofauti na uhusika.
Naam.
Asante sana mwalimu, tuendelee mbele.
Naam. Huyu mzee Sagilu pia vile vile tumesema ni MtemiLesulia, kunradhi, tumesema ni saliti, tumesema ni dhalimu, tumesema vile vile ni katili.
Lusulia.
Unajua kuna udhalimu na kuna kuwa ukatili pia.
Na kuna
Ukatili wake unajitokeza vipi? Ukatili wake unajitokeza anapomteka nyara bado Lonare, kwa sababu huo ni ukatili. Kumteka mtu nyara na kumnyima haki za kimsingi, bado utakuwa wewe ni katili.
ukatili.
Kwa hivyo huyo mhusika vile vile utakuwa kwamba ni katili. Kisha ukirudi sehemu nyingine uangalie rafiki yake ambaye ni mzee Sagilu.
Neno sawa ni katili, sio mkatili.
Ni katili, naam. Usiseme ni mkatili, ni katili. Ukirudi uangalie rafiki yake ambaye ni mzee Sagilu. Mzee Sagilu sasa ndiye ambaye sasa ana sifa nyingi hata kumliko rafiki yake Mtemi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo amefanya ambavyo huyu rafiki yake hajafanya. Kwa mfano, Hira, mimi nikiwa rafiki yako nije nichukue mke wako nimpe ujauzito, na usijue kwamba nilipatia mke wako ujauzito, ulee mtoto awe mkubwa, umuite mtoto naye akuite baba. Amekuwa mtu mzima bado anakuita baba, lakini huo ujauzito ulitokana na rafiki yako. Kwa hivyo kuna usaliti pale. Usaliti ambapo wanasema kwamba mzee Sagilu anamsaliti rafiki yake MtemiLesulia kwa kufanya mahusiano ya kiharamu na nani?
Na mke wake Nanzia,
Mkewe ambaye ni Nanzia. Kwa hivyo kuna usaliti pale. Kitu kingine vile vile ni mzinifu. Uzinifu ni hali ya kuwa na mahusiano nje ya ndoa rasmi.
nje ya ndoa, ndoa yako rasmi,
Naam. Kwa hivyo ana mke, ana familia, lakini bado anazini. Na unajua uzinifu, useme kwamba ati kuna wanafunzi watasema kwamba mzee Sagilu ni mzinifu, anataka kuwa na mahusiano na Mangwasha, utakuwa umeanguka.
mke
Uzinifu ni kitendo cha ndoa.
kilishatendeka.
Sasa lazima atende. Unaona sasa uzinifu, wajua sasa kuna swala la uzinifu na kuna swala la usaliti na vile vile kuna swala la tamaa.
Sasa pengine ya Mangwasha na Sagilu ni tamaa, lakini kumbuke kwamba ya Sagilu na Nanzia yaya yalitendeka uzinifu.
Ilikuwa ni tamaa. Naam, alikuwa na tamaa tu. Na Nanzia sasa hiyo ilitendeka. Sasa hapo kuna uzinifu kwa sababu hao wawili walishiriki mapenzi. Na ndio maana zao la penzi lao sasa likawa ni nani? Ngoswe, ambaye ni mwanawe MtemiLesulia, ambaye si wa kweli, lakini siri ilikuwepo pale. Kwa hivyo kitu kingine vile vile ni msiri. Ni msiri kwa sababu mtu ambaye anaweza akafanya,
Na sifa hizo zinaendea wote, zinamwendea Nanzia na pamoja na mzee Sagilu.
naam, na pamoja na mzee Sagilu, kwa sababu hamna mtu hata mmoja alitoa hiyo siri. Si kwamba mzee Sagilu hakujua, anajua kwamba huyo mtoto alikuwa ni wake.
Anajua
Lakini angalia, tazama kwamba wanapofanya usuba wao na kuwa marafiki shadidi, wanaendeleza urafiki wa kwao, wanaendeleza kampeni, bado Ngoswe huyu ambaye ni mtoto wake mzee Sagilu sasa ni mtoto mkubwa, na mzee Sagilu anajua kwamba huyu mtoto si wa kwake, si wa MtemiLesulia, ni wa kwake yeye, lakini hakusema popote. Kwa hiyo inaonyesha kwamba aliiweka ile siri.
ni msiri
Kwa hivyo mtu ambaye aliweka siri, baada ya mwisho wa siku siri ikitoka, haitoki kwake, itoka kwa mtu mwingine tofauti.
kwa mtu mwingine,
Kwa hivyo yeye ni msiri, ndio.
bado anasalia tu na msiri.
Au usiposema ni msiri, unasema ni mwenye siri. Ni mwenye siri, na siri ambayo ipo tunajua, lazima utuseme siri yenyewe ni gani, alikuwa na siri gani.
Sasa nitakuwa nimewambia siri ya wenyewe,
Lakini sasa katika kueleza, unajua sisi tunataka idhibati. Umeshasema ni mwenye siri, tunangoja tuambie kivipi, ni mwenye siri kivipi?
tupe siri ambayo imeonekana
Unapotuambia kwamba anaendeleza mahusiano na mke, ama unasema tu anaendeleza mahusiano na Nanzia, mkewe MtemiLesulia, na hatimaye kupata mtoto nje ya ndoa, basi unasema kwamba hali ambayo inasababisha, alafu ama mseme kwamba baada ya pale siri hiyo inabaki.
wa mtemi
MtemiLesulia anamchukua Ngoswe kama mtoto wake, hakujua.
pasipo kujua
Kwa hivyo imesha siri ile ilibaki.
ipo.
Alafu tumesema kwamba vile vile ni saliti, ni fisadi. Ni fisadi kwa sababu gani? Anaagiza bidhaa gushi kila wakati.
Ni fisadi, sio mfisadi.
Ni fisadi.
Naam.
Anaagiza bidhaa gushi kupitia forodha na kukosa kulipa nini?
Ushuru, kodi,
Kodi au ushuru. Lakini yeye anauza. Alafu tena ukisema kwamba ni vile vile ni katili. Ni katili kwa njia gani? Anaagiza maziwa yaliyotiliwa sumu. Sumu ilitiliwa kwenye maziwa ya kuhakikisha kwamba maziwa yale yalikuwa yanahifadhiwa bila matatizo. Na mwisho wa siku maziwa haya yanaathiri watoto wadogo katika nchi ya Matuo.
Watoto.
Aliagiza haya maziwa ni mtu mmoja, ni mzee Sagilu, kwa nia ya kutengeneza pesa kupitia biashara ile. Kwa hivyo hakujali kwamba kemikali iliyotumika kuhifadhi maziwa ina sumu.
Yeye alikuwa anahitaji tu bora biashara iendelee, vitu vyake vihifadhiwe.
Bora biashara, naam, na atengeneze faida. Naam. Sasa unaona, ukiangalia katika muktadha huo, basi utapata kwamba huyu mhusika ama huyu jamaa ni nini? Ni katili.
Ni katili.
Kitu kingine ni mpyoro. Mtu mpyoro ni mtu ambaye ana lugha chafu, hana heshima.
Mfano ule bado unaweza ukatumika kwa kusema kwamba yeye ni fisadi bado.
Mpyoro.
Soko mpyoro, fisadi, mfano ambao tumetoa kwamba kwa katili kwamba anaagiza maziwa, kuhifadhiwa maziwa ya sumu na inapewa watoto, inaenda kuathiri watoto na yeye hajali tu.
Ni fisadi pia kwa sababu vile viwango vya kukadiria, tunasema kwamba kuna shirika ambalo linafaa kukadiria viwango vya bidhaa. Unajua, na inamaanisha kwamba shirika hilo halikufanya kazi yake. Na kama halikufanya kazi na maisha nini, inamaanisha kwamba huyu jamaa alipita tu. Unajua, Kuna baadhi, wajua watu wanajua, watu wanafaa wajue kwamba kuendesha nchi si nyumba ya mtu. Nchi kuna sheria nyingi sana na vitu vingi ambavyo vinaangaziwa. Ndiposa mtu aje leo hii apitishe bidhaa gushi kwenye forodha akose kulipa kodi, basi inamaanisha kwamba mtandao wake ufisadi mtandao wa juu sana. Kwa sababu kuna kila kitengo, si mtu mmoja. Unajua ukitaka kuhonga, wamefanya hivyo ndiposa ukitaka kuhonga huwezi honga kila mtu. Utahonga hapa, umpatie mtu hongo hapa, mwisho wa siku kuna mahali utafika utashindwa.
Uonge pale ama hata ugundue wakati unaendelea, kuna mahali utakapofika ushuru au ule kodi ambao ungefaa kulipia kulipa
Kulipa. Imepita hongo imepita hapo.
hongo imepita ushuru.
Ile hata angaa ungelipa tu afadhali, ingekuwa sawa.
Naam.
Sasa kuna baadhi ya vitu, mtu alete aagize bidhaa gushi, alete maziwa ambayo yametiliwa kemikali yenye sumu, aingize nchini na ifike madukani, watu wanunue na watoto watumie. Inamaanisha hata shirika la kukadiria ubora wa bidhaa haikushughulika. Inamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye anatumia nafasi yake na nguvu zake ambayo sasa ni ufisadi.
Ufisadi.
Naam.
Naam, bado tunaendelea. Mtazamaji, kumbuke kwamba tuko kwa wahusika na wahusika, na leo tumeangalia tu wahusika wakuu kwanza wawili ambao ni MtemiLesulia na mzeeSagilu, na hawa wote wamewafunganisha pamoja, kwa maana mwalimu anatuelekeza kwamba japo ni marafiki, huenda sana utagundua sifa za mmoja au uhusika wa mmoja unamjenga uhusika mwingine, na wote unaendana tu sawa sawa sambamba.
Mzee Sagilu. Naam.
Sasa kumaanisha ni uhusika tu kidogo, utapata tu ni kuna kitu kidogo ambaye MtemiLesulia hakufanya na mzeeSagilu alifanya. Sasa mzeeSagilu ana mengi, anahusika pakubwa sana kuliko Mtemi.
Naam.
Na mwalimu, pengine bado tuendelee kwa kuza hawa wahusika wetu na wahusika.
Naam, sasa masuala ambayo sasa huwa ni ya mazito sana ambayo yanasumbua watoto na hata baadhi ya walimu. Unaambiwa sasa katika mtihani kwamba eleza umuhimu wa mzeeSagilu katika kuendeleza maudhui, ama tuseme sasa kiujumla tu, eleza umuhimu wa mzeeSagilu. Na unaweza kupata kwamba wakati mwingine mzeeSagilu amejitokeza katika dondoo, wakasema eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya. Kwa hivyo lazima kwanza utaanza pale juu ujue kwamba anayezungumza ni nani, mzee Sagilu.
Dondoo kama tunavyojibu dondoo kwanza.
Na kawaida Na unajua kwamba ukianguka dondoo utaanguka ili swali, kwa sababu utakuwa unapeana umuhimu wa mtu mwingine ambaye si yule ambaye unapata.
Semewa mse hawezi kwa mtu tofauti.
Sasa unajua ukiambiwa eleza umuhimu, lakini sasa nataka kuleta katika muktadha wa wahusika hao wawili, na tuanze na mzeeSagilu. Nataka kuwapatia jibu kwa sababu baraza la kutahini mtihani kuna baadhi ya watu hawajui kwamba huwa wanaanguka. Wamekuwa wakifanya katika mtihani, wanasaishiwa na wanapewa alama na wanapata. Walimu wamekuwa wakifundisha watoto, walimu wenyewe wanajua wamefunza, watoto wanaandika, lakini karatasi zikifika katika baraza la kutahini mtihani, kwa sababu huwa hawapati karatasi zao wakirudi, huwa wanadhani wanapata, huwa wanaanguka kwa sababu kuna baadhi ya makosa wanafanya.
Kurejea
Ukiambiwa eleza umuhimu wa muhusika yeyote katika kazi ya fasihi, majibu ni 6 peke yake. Na hayo majibu 6 yanafaa kila kipengele ambacho nazungumzia lazima ijitokeze katika jibu lako. Lazima. Ukisema tu, wengi wanasema anaeleza maudhui, anaendeleza maudhui, anajenga mhusika fulani kama, anajenga mhusika fulani kama, utakuwa unajirudia. Ukitaja maudhui, unataja maudhui kama kipengele kimoja, alama moja. Ukirudia tena maudhui, watakuwa wanakuambia umerudia. Kwa hivyo utapata hiyo alama moja tu. Na alama pengine ni 6. Kwa hivyo mhusika yoyote katika kazi ya fasihi, ukiulizwa ueleze muhimu, jambo la kwanza zungumzia maudhui. Jambo la pili, eleza jinsi ambavyo anajenga wahusika wengine. Jambo la tatu, eleza jinsi ambavyo anachangia ufaafu wa anwani. Jambo la nne, eleza jinsi ambavyo anaendeleza ploti ya matukio. Jambo la tano, eleza jinsi ambavyo anaonyesha dhamira ya mwandishi.
ni mwandishi.
Na mwisho kabisa 6, tunapata funzo gani kutoka kwa huyu mhusika?
Naomba turejee tena mwalimu. Tuanze.
Jambo la kwanza, umuhimu wa mhusika. Na nimesema yeyote, bora swali ni umuhimu wa mhusika, huwa ni alama 6.
Ukiuzwa mingi sana ni alama 6. Yaani hoja huwa ni 6 tu peke yake pale. Kwa hivyo lazima ujue hizo hoja 6 zote. Tumesema jambo la kwanza, tueleze anaendeleza maudhui.
Maudhui.
Kwa hivyo sema kwamba mhusika fulani. Na katika maudhui si kwamba tunakufunga. Na wewe sema maudhui tena urudie rudie.
Sema huwa anaendeleza maudhui ya usaliti, alafu anaendeleza maudhui ya wewe umepambana tu na maudhui.
Alafu namaliza. Tena sema anaeleza maudhui. Hiyo ni moja tu. Maudhui, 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 alama zako umeandika hoja 5. Maudhui, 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 maudhui.
Unajikuta uko na alama 2 peke yake.
Alama moja. Kwa sababu tushasahihisha maudhui, kwisha.
Alama 1. Sababu
Kwa hivyo haya mengine yote tunaweka ile inaitwa inverted V, tunatupatia kazi rahisi sana.
inverted V.
Na tunapata, mimi wakati nasahihisha kwanza natakaga hilo swali. Kwa sababu ni rahisi sana kusahihisha. Hapo unajificha pale tu, kazi rahisi. Wanafunzi wengi wanapata tu moja, alama moja. Kwa sababu atazungumzia maudhui katika hiyo sehemu yote amezungumzia maudhui. Kwa hivyo unampatia tu maudhui moja, na unaweka inverted V, unaweka 0 1. Na unahakikisha kwamba watu wengine hawaoni chenye unafanya. Ndio wasijue huna kazi ya kufanya.
Ndio
Unaweka kando, unachukua nyingine tena.
wafisadi kweli hawawezi wakaisha katika taifa hili.
Ndiposa sasa unajua na unaenda polepole. Unajua ukienda haraka watasema na amemaliza haraka kwa nini? Sasa unaenda polepole. Unasema ai, kazi ngumu jamani.
Taifa la Matuu litazidi tu kuangamia kukiwepo na walimu kama hawa ambao walimu ambao wamepata mbinu ya kuhakikisha kwamba wanapata vyepesi. Na mwalimu umesema mwanafunzi aangazie maudhui.
Nimesema kwamba maudhui. Kwa hivyo mfano tu umuhimu wa, tuseme kama umuhimu wa mzee Sagilu katika kuende mzimu tu.
Naam.
Unajua swali linakujaga anasema eleza umuhimu wa mhusika fulani, au anaweza kuambia katika kuendeleza kitabu au riwaya.
Uhusika fulani
Unajua wakati mwingine anasema eleza umuhimu wa mzee Sagilu katika kuendeleza riwaya Nguu za Jadi.
za jadi.
Wakisema hivyo, jambo la kwanza utafanya, nimesema kwamba unazungumzia maudhui. Angalia kama sasa mzee Sagilu, tuseme MtemiLesulia. MtemiLesulia anaeleza maudhui yapi? Kuna maudhui mengi ambayo anaendeleza. Using'ang'ane, walimu wanajua. Kwa hivyo chagua tu maudhui moja. Sema kwa mfano anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya. Shida nyingine tena, ukiacha pale ni sufuri bado.
Lazima utuelezee unatokea
Lazima tena uende utuambie anaeleza maudhui ya uongozi mbaya kwa njia gani.
kwa njia gani.
Usipofanya hivyo hamna kitu utapata. Kwa hivyo ukishasema kwamba anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya, sema kwamba mzee Sagilu anaendeleza serikali ambayo ina udhalimu na ufisadi. Tena bado hujatueleza. Tena uende mbele useme kwa njia gani.
Kutafuta tu alama moja.
Naam, kwa sababu lazima utueleze. Unajua ukituambia anaendeleza maudhui ya udhalimu na useme kwamba anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya na useme kwamba mzee Sagilu anaendeleza serikali ambayo imejaa udhalimu. Sasa tutajuaje udhalimu unajitokeza wapi? Tutajie kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna udhalimu. Sema kwamba marafiki zake na maswaiba wake wanaagiza bidhaa nchini bila kulipa kodi. Na unaweza sema kwamba mzee Sagilu rafiki yake anaagiza bidhaa nchini bila kulipa kodi. Utakusha tuonyeshe yenyewe ni uongozi mbaya. Uongozi mbaya umejitokeza vipi? Anaendeleza ufisadi kwa njia gani? Rafiki yake, kwa sababu ni rafiki yake, anaagiza bidhaa bila kulipa nini? Kodi.
Kwa Kiingereza wanasema you identify, you illustrate, then you conclude.
Yes, then you conclude. You inaitwaje vile?
Tutumie tu yangu bingwa.
Unajua kusema concluding, hata unaweza conclude pale bila you prove.
Na sasa una conclude, you prove. Okay, sawa.
Yaani unatoa idhibati.
But
Lazima utoe idhibati. Sasa utakuwa umezungumzia jinsi ambavyo anaeleza maudhui. Huyo mhusika naye pia vile vile anajenga wahusika wengine. Hilo ndio jibu. Anajenga wahusika wengine. Au wengine wanasema anachimuza sifa za wahusika wengine. Kurudi pale utuambie anachimuza sifa za wahusika yupi. Alafu usikuwe mjinga. Usipotutolea hiyo sifa ambayo ametoa, tena ni sufuri bado.
yaani unapojifikiria hakikisha kwamba mfano ipo.
Idhibati lazima. Kwa hivyo ukisema umuhimu wa pili ukasema kwamba mzee MtemiLesulia anajenga MtemiLesulia anajenga mzee Sagilu kama fisadi. Umedokeza jibu, lakini lazima utueleze inakuwa kwaje. Unasema kwamba kupitia MtemiLesulia
Ama kupitia uhusiano wao
baina yake na mzee sasa Sagilu anaagiza bidhaa gushi nchini bila kulipa kodi forodhani.
Kwa serikali inaendeshwa na Mtemi Lesulia.
Sasa tunasema sasa ni Lesulia amefanya akajenga huyu mtu. Kupitia Lesulia tukajua kwamba huyu jamaa ni fisadi.
Tuna ufisadi. Kuna ufisadi.
Sasa lazima hiyo hoja ijitokeze. Ukizungumzia jambo jingine, ametumika kuendeleza ploti. Ploti ni jumla ya matukio. Ni nini haswa ploti? Unajua huwa tunakujengana katika ploti. Kwamba ploti, mwanafunzi ujue kwamba ploti ni jumla ya matukio katika kazi ya fasihi. Ploti huwa ni jumla ya matukio. Yaani katika Kiingereza, anything that develops in the book ni plot.
It's the plot
Naam. Unajua kuna mtu ashaituambia ananunua ploti na kujengea mama yake. Unajua watoto pia wana maajabu. Eleza ploti. Alafu mtoto anatuandikia amenunua ploti na kujengea mama yake. Tafadhali, ploti ambayo tunarejelea hapa si ploti ya shamba. Ploti hapa tumetohoa kutoka katika Kiingereza. Plot is the development of a book. Hiyo ndio ploti. Kwa hiyo tumechukua plot development kwenye Kiingereza ndio inaitwa sasa plot, tumetohoa. Kwa hivyo ukisema ploti, tafadhali hatumaanishi shamba. Tunamaanisha jumla ya matukio katika kazi ya fasihi.
ya matukio.
Kwa hivyo ukiulizwa kuhusu plot, umuhimu wa mhusika na kuna hizo swala la plot, unasema kwamba anaendeleza ploti katika riwaya Nguu za Jadi. Kisha tuambie ni kisa kipi ambacho tulijua kwa sababu yake. Anaibua mgogoro. Kuna njia nyingi ya kueleza. Unasema anaibua mgogoro baina ya Nanzia na MtemiLesulia. Yeye ndiye ameendeleza hiyo ploti. Kwa sababu kama si yeye kujiingiza pale, hicho kitu hakingetokea.
Hakingetokea.
Anaeleza vile vile anaendeleza mgogoro wa familia yake mwenyewe, kwamba anaenda anamchukua Cheia, anaendeleza ploti. Baada ya kumchukua Cheia sasa Mashauri anakasirika, akikasirika anamkana baba yake. Unaona ploti imeendelezwa.
Kwa hivyo nasema kwamba yaani unajaribu kusema kwamba anazua kisa gani kingine,
Kama angemchukua Cheia, naam, kama angemchukua Cheia pengine hadithi yao wengi hatungepata mambo mengine.
hatungepata mambo mengine
Sasa huyo mtu yeye ndio umuhimu wake. Sasa anaeleza ploti. Kuna kitu ambacho atafanya ambacho kitafanya mawazo fulani yawe pana, naam, kwenye kazi hii ya fasihi.
yapanuke.
Iwapo nataka uangalie, iwapo mzee Sagilu hangemchumbia Cheia, Mashauri hangekosana na mzee Sagilu, Mashauri hangeenda kuungana na nani? Lonare.
Kweli kweli kweli, amesababisha matukio fulani kutendeka.
Sasa unaona wanaendeleza na matukio fulani, naam, yakatendeka. Mtazamaji, mwanafunzi ambaye hataelewa leo hii, sijui atasaidika vipi. Lakini tumeng'ang'ana, tumejaribu kutafuta hii sehemu huwa ni rahisi, lakini wanafunzi hupata sufuri.
Lakini tena ni ngumu sana kwa mwanafunzi.
Wanafunzi wanaenda wanafanya mtihani, huwa wanatoka wakijua wamepita, lakini wakati wanasahihisha baraza kutahini mtihani ni sufuri, hakuna kitu wanapata. Ndio maana nimekwambia leo hii majibu huwa yanafungamana katika muktadha ambao nimezungumzia. Zungumzia maudhui, zungumzia anaeleza sifa za wahusika wengine, zungumzia anajenga ploti.
Anajenga ploti
Kisha kitu kingine anaendeleza dhamira ya mwandishi.
ya mwandishi.
Ni nini haswa tunapata funzo gani, lakini kupitia mwandishi sasa, si funzo lake sasa.
Mwandishi ni mwandishi sasa,
Mwandishi alitaka kutuonyesha nini? Ukisema kwamba anachimuza dhamira ya mwandishi, unaweza sema kwa mfano mwandishi alipania kuonyesha athari ya kutowajibika katika familia.
ufisadi
Ukishasema hivyo bado hujajibu. Sema kwamba mzee Sagilu anachumbia mtoto, anachumbia mchumba wa mtoto wake ama mwanawe Mashauri, kisa ambacho kinafanya kusambaratika kwa familia yake.
wa mtoto wake.
Kwa hivyo alitaka kuonyesha namna ambavyo na vitu ambavyo vinasambaratisha familia, dhamira, kwa sababu unajiuliza wakati huyu mwandishi anaandika alikusudia nini?
Vitu amekusudia nini, kutuelezea nini kisa kile hawa wahusika sasa,
Lakini unajua kusudi lake linapitia nini? Hawa wahusika, anatumia hawa wahusika. Sasa huyu mhusika lazima atuonyeshe kitu ambacho mwandishi alikusudia. Ni umuhimu wake sasa, the importance of that character katika kitabu. Kisha baada ya kuzungumzia pale, zungumzia vile vile anwani.
anwani sasa
Anachimuza anwani ama anaeleza anwani Nguu za Jadi. Rudi kwenye kitabu uangalie ni kitu kipi ambacho anafanya ambacho kinaonyesha unguu Naam.
Nguu za jadi. Na ulikuwa umetuelezea mwanzo kwamba nguu, maana ya nguu ni nini?
Kilele cha mlima.
Jadi. Ehe.
Na tukasema katika mtaala huu tunarejelea vitu ambavyo vimeshikiliwa na watu, ambavyo mara nyingi ni tamaduni potofu ambavyo vimeshikiliwa na watu, ambavyo vinarudisha nyuma nini?
Ujadi sasa
Maendeleo katika nchi hii ya Matuo. Sasa ukiangalia Nguu za Jadi, ni kitu kipi haswa ambacho huyu jamaa mzee Sagilu anafanya ambacho kinaendeleza anwani Nguu za Jadi? Kwa hiyo ukisema kwamba anaendeleza anwani Nguu za Jadi, tuambie kwa njia gani? Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini eleza ile hiyo hoja ikamilike.
ikamilike.
Kwa mfano tu, yeye kutojali kuhusu mila na desturi, hakuna kutojali kuhusu usasa. Yeye kusema kwamba ana pesa na kwa hivyo anaweza akapata wanawake wengi namna ambavyo wanataka, huo ni ujadi, kwamba mwanaume mwenye hela alikuwa ana uhuru wa kutafuta mke yeyote ambaye anataka.
Na uhuru wa
Ana vimada wengi na vidosho wengi, kando na kwamba ana mke.
ndio kuendeleza ubabe dume wake tu ule.
Naam. Kwa hivyo huo ubabe dume pia vile vile ni Nguu za Jadi, kwa sababu ubabe dume hatutarajii katika karne ya sasa watu wawe na ubabe dume. Kwa hivyo unaweza sema kwamba mzee Sagilu anaendeleza ubabe dume na unyanyasaji kwa kuwa yeye ni mwanamume.
Ubabe dume. Kwa.
Lazima ujitokeze, hiyo ndio swala lijitokeze. Huo wanaume wake sasa ndio unaonyesha sasa unguu, kwa sababu anafanya vitu vingine kwa sababu ya jinsia yake.
Ndio sasa una Yeye ni mwanamume na jinsia nao.
Naam. Kwa sababu vitu anafanya hazistahili, lakini anasema yeye anaweza kufanya kwa sababu ya jinsia yake. Kwa hivyo anakandamiza wanawake. Kisa na maana yeye anaona kwamba yeye ni mwanamume. Na mwisho kabisa ya sita, funzo. Kupitia kwa mzee Sagilu tunapata funzo ipi? Umuhimu wa kuwajibika katika familia. Sasa hapo hautapata moja kwa moja kwa kitabu, funzo lazima ufikirie. Lakini swali litajitokeza. Funzo ni uende uangalie kitu ambacho amefanya na useme jamii ambayo inasoma kitabu inaelewa nini. Kama mimi kwa mfano kupitia mzee Sagilu nimeelewa kwamba kuna umuhimu wa kuwajibika katika familia. Mzee Sagilu hakuwajibika katika familia, hali ambayo inasababisha kusambaratisha familia yake.
Familia yake.
Pia vile vile umuhimu wa kutokuwa msaliti. Anasaliti rafiki yake. Unaona sasa? Kwa hivyo funzo lazima ufikirie. Kwa sababu umesoma kitabu ukaelewa, na mfikiria ni nini haswa umeelewa ambacho kinajenga na kinajenga jamii nzima.
Unasoma.
Kwa hivyo umuhimu wa muhusika, jamani, hoja ni hizo sita.
Usiende nje mwanafunzi, tumeshakueleza. Ndio maana mwalimu alikuwa amekimbiza aliposema, nikasema turejelee, na umeona sasa amerejelea akikupa mfano tayari amejibu swali la muhusika, ile swali ya moja kwa moja, umuhimu wa muhusika mzee Sagilu.
Naam. Umuhimu, naam, umuhimu wa muhusika. Na alama ni sita. Mara nyingi utapewa 6, 5, lakini hoja huwa ni 6 tu. Na usijirudie, lazima hivyo vipengele vijitokeze. Zungumzia ploti, funzo, anachimuza dhamira ya mwandishi, anaendeleza anwani na vile vile anaeleza ploti na vile vile funzo na kuna kujenga wahusika wengine.
Anwani, funzo ambayo unapata. Naam.
Utakuwa umemaliza. Hiyo vitu 6.
Naam, tunaomba swali lile lingine, nimeona muda umesonga, muda wetu umekwenda.
Naam.
Ukiwa umetutayarishia swali letu ambalo lipo.
Swali la siku. Naam, lipo.
Na hapa riwaya Nguu za Jadi na Clara M. Na hapa kwamba kutokea leo mimi ni mfuasi wa Lonare, nitampigania kwa hali na mali hadi awe mtemi wetu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Hilo swali tunasema kwa dondoo tunafuata tuache kuwapa majibu.
Sasa kama unaona pale, huyu alikuwa ni Mashauri. Kwa hivyo haya maneno ya Mashauri, anamueleza Lonare na kundi lake la kampeni.
Mashauri.
Walikuwa kwa Lonare nyumbani.
Nyumbani.
Naam.
Ameshakamilisha alama 4. Eleza sababu kuu iliyomfanya mnenaji wa kauli hii kubadilisha msimamo wake.
Kusaliti, tumekuwa tunazungumzia hapa kusalitiwa na babake mzazi kwa kumchukua Cheia ambaye alikuwa mpenzi wake. Hilo ni swala lilifanya Mashauri akakataa, akasema kuanzia hiyo siku ameapa yeye anarudi, na sasa unaona ploti ikajijenga pale. Kitu kingine kijitokeza kipya kwa sababu ya hao wahusika.
Alama mbili. Alama ya kwanza utakuwa umepokea kwamba kwanza mnenaji alikuwa kitu gani kimefanya pale akabadilisha kwanza hiyo msimamo.
Naam. Naam.
Hiyo ni alama ya kwanza, alafu unatoa ule mfano.
Naam. Naam.
Tayari alama mbili umeshapata mwanafunzi. Kwa kurejelea dondoo hii, bainisha sifa za mnenaji.
Sasa nilikuwa nawaambia kama hujajua mnenaji ni tumesema haya ni maneno ya Mashauri.
Ni nani?
Kama hujajua kwamba Mashauri alisema, utaanguka hizo alama 4. Kwa sababu utatupatia sifa za mtu mwingine tofauti.
Hautajua.
Kwa hivyo lazima usome kitabu uelewe. Sio unaona pale amesema muktadha wa dondoo hili kwanza pale juu alama 4. Kisha umeambiwa kwa kurejelea dondoo hili bainisha sifa za mnenaji.
Bainisha za mnenaji ni nani sasa?
Kwa hivyo lazima uelewe kwamba mnenaji alikuwa ni nani. Ni Mashauri.
Yule wa kwanza ambaye ulizungumza dondoo.
Naam. Kama hukumjua basi pale utachemsha. Utachemsha kabisa. Kwa hivyo sifa za Mashauri wanataka. Mashauri ni mtu aina gani? Unasema pia msaliti.
Amesaliti mzazi.
Pia msaliti mzazi wake, japo alikuwa anafanya kwa haki, lakini bado ni msaliti kwa sababu damu yake ni ile. Kwa hivyo yeye bado ni msaliti. Anamsaliti mzee Sagilu kwa kuungana na nani? Na Lonare. Hiyo ni sifa yake. Sifa ya pili ni mwenye kujuta.
Najutia.
Anajutia matukio aliyokuwa anafanya katika serikali ambayo ilikuwa dhalimu. Kumbuka yeye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatumwa na nani? Alikuwa ni engineer. Alikuwa anahusiana na masuala ya ujenzi na ubomozi wa nyumba tofauti tofauti na za ardhi ya serikali. Kwa hivyo unaona mwisho wa siku anafanya nini? Anajutia haya masuala. Alafu swala ambalo linafuata,
Kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi, onyesha jinsi jamii hii imekumbwa na usaliti.
tumezungumzia maudhui usaliti mara nyingi sana. Ndio hizo maswali ni yale yale.
Tena nyingi sana, maswali ni yale yale tu.
Hoja za usaliti tu ndio wanataka pale. Tulisema aidha mhusika anasaliti mhusika mwingine au wahusika wanasaliti jamii nzima.
Jamii,
Kwa hivyo kuna usaliti katika uongozi na vile vile familia. Na ukiona hoja 10 tunataka alama, ukiona alama 10 tunataka hoja 10.
hoja 10,
Usiandike ati 5 alafu useme kwamba unazidisha, hamna kitu kama hicho.
alama ukasema ni
Andika hoja 10 pale.
mwandishi wa Nguu za Jadi ameshughulikia maudhui ya uwajibikaji kikamilifu. Mwandishi wa Nguu za Jadi ameshughulikia maudhui ya uwajibikaji kikamilifu. Onyesha jinsi alivyomhusisha mhusika Mangwasha katika kukuza uwajibikaji katika riwaya hii.
Sasa pale ni mbaya sana.
Alama 20.
Mwanafunzi ambaye hana macho yake atapata 0 pale. Wamekuambia kwamba kwa kumuhusisha Mangwasha.
Mangwasha.
Kwa hivyo majibu yako ambayo hajahusisha Mangwasha 0 kabisa, asubuhi na mapema.
Isipomfunganishia Mangwasha umechemsha. Hata hiyo naye tuseme tumezungumzia jamani, maudhui ya uwajibikaji imekuwepo.
Tumezungumzia katika maudhui ya uwajibikaji. Kwa hivyo angalia tu, na si kwamba Mangwasha kama mhusika peke yake. Angalia vile vile iwapo kwa mfano Lonare amewajibika na kuna Mangwasha, hoja ambayo inahusisha Lonare na Mangwasha itakuwa ni hoja. Hoja ambayo inahusisha Mangwasha peke yake ni hoja. Almradi hoja yako inahusisha Mangwasha utapata alama.
Mangwasha
Lakini ukijadili majibu ambayo ni sahihi ya uwajibikaji na hajahusisha Mangwasha kama mhusika, 0.
mauma mawe hapo.
Naam, utapata 0 bin 0.
Haya yote mwalimu wetu hapa ametufaa, muda umekwenda. Asante sana kwa swali. Alama hizo zote utakuwa umepokea wewe mwanafunzi virahisi sana, lakini ukumbuke kitu kimoja, hauwezi ukapata alama kama haujasoma.
Naam. Naam, na hapa tusidanganyane.
Hapa hatusidanganyane.
Na pia wakati unajibu swali lazima utaje wahusika. Ukiandika hoja ambayo ni sahihi bila mhusika, katika fasihi ni sheria. Hoja bila mhusika si hoja.
Sheria hoja.
Ni sheria. Hata hoja ikiwa sahihi na haina mhusika, hiyo si hoja. 0.
Mwalimu atakuwa tumeelekezwa na mwalimu wetu hapa wahusika wawili wakuu. Kumbuka kwamba sio hao peke yao, MtemiLesulia na mzee Sagilu, wale ni baadhi ya wahusika wakuu, lakini tutakuja kugundua na pengine si wakuu sana kuliko wengine.
Naam. Mzee Sagilu. Naam. Naam.
Kumaanisha wiki kesho majaliwa tutakuwa kina Mangwasha tunawaangalia, hata Lonare watakuwepo.
Kuna kina Mangwasha, kina naam.
Hawa wahusika wamejitokeza namna gani? Sasa ni wewe mwanafunzi pia nawe jitie, tumesha kukupatia ile kitu tunaita hint, Wewe soma, jua pengine tutakuwa ni Mangwasha na Lesulia ama Mangwasha na mume wake. Hamna shida yote, vitu vyote tutakuwa tunafanya hapa wiki kesho. Mwalimu, muda wetu umekwenda, pengine ya kutamatisha leo.
Naam. Kutamatisha ni kwamba tusome vitabu wanafunzi, Fasihi karatasi hii inaweza kukuokoa na vile vile inaweza kukuchemsha. Kwa hivyo kuwa makini sana. Lakini ningependa sana hii karatasi kuokoe, kwa sababu karatasi hii ina uwezo wa kukuokoa. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye hatilii maanani. Kuna wale watu ambao tunasema katika Kiingereza kwamba they are ignorant. Wanapenda kuachia vitu, kwamba hamtilii maanani vitu fulani. Unasema kwamba ni karatasi ya tatu, karatasi ya tatu inafaa inisaidie. Hata walimu walisema karatasi ya tatu ndio inatupatia alama, kwa hivyo nitapita.
Nitapita.
Tusiwe hivyo. Tuwe wanafunzi ambao wanawajibika na vile vile tuwe makini. Na ukiwa makini na ufuatilizie karatasi hii kwa umakini, itakupatia alama nzuri, na mwisho wa siku matokeo yako ya kitaifa ama mtihani wote ambao unafanya itakuwa matokeo bora. Mimi kutoka kwangu sina la ziada, tukutane katika kipindi kijacho. Wale ambao wananitafuta, nambari yangu ya simu ni 0712 366 39 kunradhi 32, 0712 366 932. Nipate kwenye mitandao ya kijamii Brian Witkins.
Asante sana mwalimu kwa kutufaa na kuwafaa wanafunzi. Wiki kesho majaliwa atakuwepo kuhakikisha kwamba tunaendeleza kipindi hiki, tunaendeleza wahusika na uhusika na haya yote. Mwalimu wetu vile vile anaenda hadi muda wa ziada, anatupa muda wa ziada, anatupa maswali ya kukukuza mwanafunzi na kuhakikisha kwamba umegundua kwamba tangu tuanze akikamilisha, tulianza na maudhui, anatupa swali baadaye, na umegundua kwamba tumeifunganisha hadi mpaka vile tumefika kwa wahusika na wahusika, na bado tunatumia maswali yale yale na majibu ambayo tulikuwa tumeyakuza nyuma kuweza kutoa mwelekeo wa maswali ambayo tumepewa. Mimi naitwa Hilary Mugaisi, asante sana. Situkutane wiki kesho majaliwa, pengine inaweza ikawa ni mimi au mwelekezi mwingine, na natumai wewe mwanafunzi umesikia na unatilia mkazo, kisome kitabu. Usipokisoma mwalimu anasema utachemsha, na sio kuchemsha ni rahisi sana. Unaamka tu na anakupa inverted V, unapewa maki moja, alama moja kati ya 20. Asante sana Kevin Kibet. Tukutane wiki inayokuja bwana.